Mtu anakununulia chips leo na sio brother yako. Ona huyu. Sato chips na kuku. Hautachora kitu. Wacha kutudanganya wewe. Mtu mwenyewe anajinyima pesa zake. Na vile mnasema kumekauka. Mia ngapi? 5. Na ni wewe tu ananunulia chips na kuku, chips na kuku. Anasema mimi sikudhania na kitu. Alikuja akiwa na katumbo kamefura namna hii. Akaniambia mimi sikuwa najua kama ako na kitu. Mimi nidhania tu ananibaia. Oh. Nikamwambia hiyo ni kuku ya wenyewe ile ulikula ndio imeingia kwa tumbo. Nilimwambia hiyo zile kuku zote ulikula. Kule kwetu tulizaliwa, mimi nimezaliwa Langas, Eldoret. Tukiwa Eldoret, wakati hiyo tulikuwa tuna sasa nyumbani hakuna kitu. Nilikuwa na 15, 16 years. Tukaanza kuchukua kuku za watu. Sasa tulikuwa tunatupa mahindi namna hii. Kuku inakula mahindi ka ka ka. Sasa mahindi moja tunatoboa na sindano. Tunafunga nylon, uzi ile ya nylon. Umeelewa? Sasa kisha tunashika mahindi hivi na moja hiyo mahindi imefungwa na uzi ile ya nylon ile yenye haiwezi katika. Tunatupa na si imekula ya kwanza ikasikia ni mzuri. Na tunatai mahali kijogoo kiko tunatupa na hii. So zinakuja mbio haraka haraka zinakula kaka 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 kaka. Moja inakula ile mahindi iko na kamba inaingia mpaka kwa tumbo. Sasa ikisha kula hiyo unavuta pole pole, haiwezi piga nduru, haiwezi fanya kwa sababu sasa tunavuta pole pole mpaka kwa nyumba. Ukishaingiza kwa nyumba, weka kisu, kula kuku. Tunaomba msamaha. Sasa na wewe una tamaa, una ulafi wa kukula kula vitu za watu. Siku moja utakula na iwe na kamba ya nylon. Utajua. Ukiingia wake tuachie hapo. Sasa nasema hivi, mtu anaweza akashikwa akajikuta yuko mahali ambapo hakutarajia. Lakini ukiwa na neno la Mungu, hivi mmekuja, hiyo mafundisho nimefundisha, kuna mtu ameonywa. Kama alikuwa anakula, sasa amewacha kula kwa sababu usikule ya mtu tena. Amekula. Tosheka na hiyo chakula mama yako anakupikia. Hata kama mnakula githeri kila siku, wachana na kuku za wenyewe. Kula githeri yako, umalize season ya kukula githeri. You will not die. So the word of God, when it comes to you, it gives you the life of God. It gives you the power of God. When you hear the word of God, the word of God is with power.